Kwa majina naitwa Timida Mpoki Fyandomo, ndiye mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Mbeya, nikiwakilisha vijana wangu wa mkoa wa Mbeya Taifa. Nashukuru leo Mwenyezi Mungu ametupa na sisi vijana wa Kitanzania kibali cha kuweza kuunga juhudi za Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Lakini sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi kutoka kata ya Nkuyu na wilaya hii ya Kyela tumeona tuungane na wazazi wetu hawa kuja kuwapa pole, lakini pia kuja kuwapa mkono wa heri ili wazidi kuwalea wadogo zetu kwa malezi salama na sahihi, ili tuzidi kujenga nchi yetu, Tanzania yetu kwa umoja na mshikamano. Unapomshika mama umeshika taifa zima. Kwa kama kijana pia mzalendo kabisa katika nchi hii, tumekuja hapa hospitali ya wilaya ya Kyela. Hii hospitali tumekuja kuwaona kina mama hapa katika wodi hii kuna kina mama 18 ambao wameshajifungua watoto salama kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hizi za watoto kwa wazazi wetu, lakini tunashukuru wauguzi wetu, madaktari, manesi wote katika wilaya hii ya Kyela, katika hospitali hii ya Kyela. Tunawashukuru sana kwa kuwalea wazazi hawa, maana mmekuwa sio tu mnawashika mkono kina mama, bali mnamshika mkono kiongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari, tunashukuru sana kwa upendo kwa mama zetu, na sisi tuseme asante, na tumekuja kukabidhi kidogo hichi. Tumekuja kuleta sabuni za mche, sabuni za unga na Pampers kwa ajili ya wadogo zetu ambazo zitakuwa zinawasaidia kina mama taratibu, lakini tuahidi tu tutazidi kuja kuwashika mkono, maana nyie ni wenzetu na nyie ni Tanzania.
Mimi naitwa Peter Elias Tunguru, ni katibu mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyela. Binafsi jambo hili nimelipokea kwa mikono miwili. Nawashukuru sana vijana wa Nkuyu kwa kuanzisha utaratibu huu. Lakini pia namshukuru kiongozi wetu mjumbe wa Baraza Kuu UVCCM Taifa kwa kubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli zote ambazo zinakwenda kufanywa kwenye kata ile ya Nkuyu. Sisi kama mmoja wa vijana tutaendelea kufika mahali hapa kushirikiana na uongozi wa hospitali kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali ikiwa ni pamoja na kujitolea damu. Binafsi niseme jambo hili si kwamba limefanyika kwa bahati mbaya, ni miongoni mwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama jinsi tulivyoahidi, Chama cha Mapinduzi na hususan umoja wa vijana tutaendelea kuwa karibu na wenzetu katika taratibu zote za kuhakikisha nchi yetu inakwenda. Shukrani za pekee ziende kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutekeleza kwa vitendo kila sekta inayohusu mambo yote ya jamii, hususan hospitali, shule na vitu vyote yani. Tunashukuru sana kwa ajili ya mambo yote ambayo yanaendelea. Tuendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuishi katika hali ya utulivu ya usalama zaidi. Asanteni sana.
CCM oye! Viva vijana, viva! Basi na mimi pia napenda sana kumshukuru mama kwa sababu katika neema hii aliyotupa tunapata kuongezeka katika nchi hii, sawa sawa na Biblia inavyosema mkaijaze nchi. Mama ameupiga mwingi sana katika eneo hili kuhakikisha dawa zinakuwa zinapatikana, wodi safi zinajengwa. Kwa mfano ukiangalia nyuma hapo jengo la mama na mtoto linaendelea. Mungu ibariki Tanzania.
CCM oye! Akina mama hongereni kwa zawadi mlioipata. Mungu wa mbinguni azidi kuwa nanyi katika kuwatunza hao watoto na kuwalea vizuri. Na tumetazama hiki kinachoendelea kwa sababu na sisi tulikuwa watoto kama mliowapata, lakini pia kuna wengi wanatamani watoto kama hawa hawajawapata. Ndio maana tumekuja hapa kushirikiana na nyie kwa ajili ya kuwapa mkono wa hongera. Lakini pia tuseme asante Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada anazozifanya.
Kwa jina naitwa Faraja Mlawa, ni afisa muuguzi inshaji wa wodi la wazazi. Kwa kweli huduma zetu tunahakika huduma zetu tunatoa huduma ni nzuri na pia huduma ni bure. Sio kwamba huduma wanagharamia kina mama, hapana. Na kama mlipopita nje mmekuta gari la MSD limeleta dawa. Hizo dawa ni kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wetu, sio wa wodi la wazazi tu, bali ni wagonjwa wote waliopo hapa hospitalini. Kuna watoto wanapata huduma bure, kuna wazee wanapata huduma bure.
CCM oye! Kina mama oye! Wauguzi oye! Karibuni sana wana CCM, tunawashukuru kwa msaada wenu mliotupatia. Tunasema asante kwa siku ya leo. Tunashukuru kwa zawadi zenu mlizoziandaa kwa ajili yetu na Mungu awabariki.
Tunapenda kuwashukuru, karibuni sana, tunashukuru kwa msaada wenu. Mungu awabariki, mlipotoa azidi kuongezea. Mshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa huduma anazozitoa. Mungu ambariki.